Matumaini yangu umeshinda vema mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo. Wananiita Ahmed Abdalla kwa mara nyingine, ikiwa ni tarehe 4 Jumatatu mwaka wa 2023, mwezi huu wa Disemba, yani mwezi wa 12. Tuko naye kijana hapa ambaye amebobea katika upande wa kutangaza, yani ana kipaji cha wanahabari. Atatuambia safari yake ya kutangaza kama amebobea upande upi, na pia atatuambia kiufupi kuhusiana na historia yake ya utangazaji. Mambo vipi?
Popo.
Labda tuanze kujitambulisha majina yako kamili kwa faida tu ya mtazamaji.
Naam. Kwa majina yangu kamili naitwa Rahid Yusuf.
Rahid Yusuf.
Naam.
Labda tuambie kipaji chako cha kutangaza umebobea upande upi, Rahid?
Naam, mimi kwa kweli natangaza hizi habari tu, habari za kawaida.
Habari za kawaida. Ndio. Lakini mwanzo tuanze kwa kutufungulia, kwa kutupatia kionjo ili mtazamaji pale nje aamini kwamba Rahid yuko sawa katika kutangaza hizi habari.
Naam. Hawakuogopa mawimbi ya magharibi wala kusi ya kusini, mmoja baada mwingine, kijiji hadi kingine, kwa haja ya hoja walikutafuta wewe, ima kwa sera au kwa hela, nia yao ikiwa rai yako ya kutumikiwa na wao, wao wakasema yao yao kutoa kambi zao, lengo ikiwa wao kutimiza ndoto zao. Je, mtazamaji upo? Je, tu upo ndipo ulipo? Usihofu mtazamaji, ulipo ndipo unastahili kuwepo. Naam, ya tumdena.
Rahid, tuambie ulijua vipi kwamba wewe unaweza kutangaza, Rahid?
Naam. Nilijua kutangaza nilipokuwa darasa la 4.
La 4.
Naam.
Kwa hivyo kuanzia hapo darasa la 4 ndio ulijua kwamba mimi naweza kutangaza habari.
Naam.
Na hujawahi kutangaza labda kutangaza mpira vile, hujawahi?
Sijawahi.
Basi siku moja itabidi ujaribu. Na vipi wazazi wako washawahi kukuona ukitangaza, na baada ya kwamba wamekuona wamesemaje kuhusiana na kipaji chako?
Naam, wazazi wangu wapenda sana wakiniona natangaza, wanafurahia. Na wao wenyewe wasikia raha, wanaambia hivyo hivyo, yaani wananishajiisha.
Ndio. Washawahi kuona labda kwa simu ama wamesikia shuleni kwamba Rahid anatangaza, ni mwanahabari, ni vipi hapo?
Wameniona kwa mitandao, wameniona shuleni pia washawahi kuniona nikitangaza.
Ndio. Na shuleni labda ulikuwa ukitangaza wakati labda shule zinafungwa ama pia wakati wa gwaride ama assembly nikimaanisha, ama ni vipi?
Natangaza gwaride siku ya Jumatatu na Ijumaa.
Na Ijumaa. Ndio. Rahid, labda utuambie katika hii safari yako ya kutangaza ama safari yako ya wanahabari, nani ambaye kwamba unamwangalia sana ama anayekuinspire kwamba akitangaza huyu mtu anasikia kila kitu kiko sawa, unajua huyu jamaa amebobea katika kutangaza kwake? Nani ambaye anakuvutia sana katika kutangaza kwake?
Ni mtangazaji kutoka runinga ya Citizen, na si mwingine bali ni Rashid Abdalla.
Rashid Abdalla.
Naam.
Anatangaza saa ngapi? Kama kweli wewe unamfuatilia huyo mtu, je, anatangaza taarifa za saa ngapi? Saa 3 ama saa ngapi?
Anatangaza taarifa za saa 1, saa 1 jioni.
Oh, kwa saa 1 ambapo kwamba ni kwa lugha ya Kiswahili.
Lugha ya Kiswahili, naam.
Ndio. Naam, mpenzi mtazamaji, tunalonga story na Rahid Yusuf hapa. Ana kipaji cha kutangaza na ametuambia habari zake ni za kawaida, na amesema kwamba mtu ambaye kwamba anamuinspire sana, mtu ambaye kwamba anavutiwa naye, mtu ambaye kwamba akimwona anatangaza anasikia kila kitu kishwari, ni mtangazaji wa runinga ya Citizen ambaye kwamba ni Rashid Abdalla, anaitangaza habari ama anaipeperusha habari kwa lugha ya Kiswahili, taarifa za saa 1. Naam, Rahid, labda tukifunga funga tukimaliza malizia, utatuambia vipi kwa yule kijana kama wewe ambaye kwamba anainukia katika upande wa kutangaza, labda maoni yote labda kumwambia ama chipukiza anainukia kama wewe?
Naam. Mimi kusema kweli, kijana yoyote mwenye kipaji cha kutangaza ni vizuri kuangalia habari, yani kujishughulisha na mambo ya habari na ile talent yako, yani kipaji chako kitakuwa.
Ndio.
Kitakuwa kwa namna hiyo.
Shukrani sana. Labda unapatikana wapi Rahid katika mitandao ya kijamii, useme hapa kabisa ili mtazamaji pale nje akufuatilie.
Napatikana katika mitandao yote ya kijamii ikiwemo Twitter, Facebook, Instagram, YouTube na TikTok.
TikTok. Je, TikTok, YouTube, Facebook unapatikana kama jina gani? Labda tuambie hilo jina ambalo unapatikana.
Napatikana kama Rahid Albulbuli.
Rahid Albulbul. Hebu tuambie hizo herufi za Albulbul, yani spelling zake.
Ni R A H I D Rahid. Albulbuli ni A L B U L B U L I.
Ndio hiyo Rahid Albulbul.
Ndio.
Shukran sana kwa muda wako.
Asante.
Ndugu mpenzi mtazamaji, tulikuwa tunalonga story hapa na Rahid Yusuf. Alikuwa anataka kusema Rahid Albulbul.
Rahid Albulbul ndio channel ambapo kwamba anapatikana katika mitandao yote ya kijamii. Ametuambia tu Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, kila mahala anapatikana kama Rahid Albulbul, lakini jina lake anajulikana kama vile RAHID YUSUF. Tulikuwa tunalonga story naye kuhusiana na upande huu wa wanahabari, upande wa kutangaza. Ni matumaini yangu umepata mawili matatu. Hadi wakati mwingine, nakwambia tu kwa heri kwa nasi. Usisahau tu kusubscribe katika mtandao wangu wa YouTube iForce Mugu TV na mtandao wa RAHID YUSUF ambao kwamba anajiita Rahid Albulbul. Shukran sana.